Ni kweli hasa mtu kafanya hivyo, kosa liko kwa mume. Kaambiwa zamani asitafute mwanamke mshirikina tena, hata kama amependezwa, hata kama ni mrembo, hata kama yeye ni Fanta. Tuko pamoja kwa hilo eh? Kwa hiyo ni kosa kufanya hivyo, kumtafuta mwanamke mshirikina. Mwanamme aloamini akaoa mwanamke mshirikina, hili jambo limekatazwa kabisa katika imani. Kwa hiyo je, mwanamke huyu wa kishirikina itabidi akae ujane, asiolewe, au abakie tu hivyo hivyo ndani ya mazingira hayo, asipate mume? Aa, haiwezekani. Lazima na yeye atapata mume au wa kuishi naye. Je, wa kuishi na mshirikina ni nani? Wa kuishi na mshirikina ni mzinifu. Mzinifu ndiye ambaye ataishi na mshirikina. Imekosekana apate mshirikina mwenziwe. Kwa hiyo mshirikina kwa mshirikina, ama imekosekana apatikane mzinifu. Hawa wote ni kitu kimoja. Wawili hawa ni kitu kimoja, mzinifu na mshirikina kitu kimoja. Na ndo maana ndoa za mzinifu na mshirikina zinatulia. Pelelezeni nyinyi. Mume mzinifu, mwanamke mshirikina, tuli, hapana kelele wa. Mwanamke akirudi kwenye zinaa, mwanamume anakwenda zake kwenye ushirikina. Kwenye ushirikina kule hakosi na yeye atazini. Ndo maana yake huyu mshirikina hakosi kuzini, na huyu mzinifu hakosi kufanya nini? Kufanya ushirikina. Mambo mawili haya yote sawa sawa. Mzinifu atakwenda atatamani zinaa pengine kwa mtu fulani. Katika kutamani kwake zinaa, anaona yule bwana ananiua, nitamkosa. Kwa hivyo siachi, hatoacha kumwendea, anasema sitoacha kumwendea japo kwenye mambo ya kishirikina. Utamwona mtu anakwenda kwenye mambo ya kishirikina. Wengine wanawazini watu kwa sababu ya ushirikina, mpaka yule anayeziniwa anaona ajabu, mie huyu alinipataje? Nashangaa, si hiari yangu. Kumbe kaja na we mama unakubali kirahisi rahisi, dada njoo, dada njoo, na mie weye njoo. Unafikiria unatakiwa kwa kuambiwa dada njoo, na ndoa yenyewe ya kuolewa dada njoo. Zitizame ndoa ambazo watu wameitwa dada njoo, zitizame ziko wapi? Kama unayo wewe itizame hiyo ndoa ikoje ya dada njoo. Huyo uliokuwa naye ndani hivi sasa unaojigamba kwamba ni mumeo, alikuita kwanza dada njoo. Alipokuita akakueleza hivi, ndoa ya dada njoo vipi? Inakwendaje? Watizameni hao walokamatiana wakasema mzinifu atamuoa mzinifu mwenziwe. Watizameni wanavyochukia wao wenyewe, ile ndoa inawachukia. Wanajua wazi kwamba ile ndoa wao wenyewe ni ndoa ambayo haikhalisi kabisa mtu kuishi katika maisha yale. Kuna mambo mengine siri, mambo mengine ujifiche, mambo mengine yasijulikane, aibu nyingine zisijitokeze. Namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na aibu mbaya mbaya. Sasa umetafuta mwanamme mshirikina, mwanamke mshirikina, ataolewa na mwanamme mshirikina, imekosekana, atapewa mzinifu. Azaniatu la yankihu illa zaniyata au mushrika. Anasema mzinifu hatomuoa isipokuwa mzinifu mwenziwe au mshirikina. Leo tunafanya nini tena? Mwenyezi Mungu amechukia akasema ndoa ya muumini na mshirikina au muumini na mzinifu, wa hurima dhalika ala almu'minin. Mwenyezi Mungu anasema nimeharamisha ndoa hiyo kwa watu waumini, isije ikafanyike muumini akamuoa mshirikina.
Muumini akamuoa mzinifu, wa hurima dhalika ala almu'minin. Sasa leo sisi hatuchagui hayo, tunatizama ana magari, kwao kuna pesa. Mtu unasikia Messi, mie bwana sioi mwanamke alokuwa hana kazi, nataka mwanamke mwenye kazi yake, apate anisaidie, awe na nyumba yake, awe na kazi yake. Lakini huyu mwanamke mshirikina utamuweza we? Ana madhahabu, ana meremeta, ana magari, ana majumba. Maneno ya leo, mtoto Fanta. Lakini je, utaweza kuinywa hiyo Fanta kama utamaliza japo nusu chupa? Mtoto Fanta. Anasema kitu ukipishi kitu na moto hutaupisha. Watu namna hiyo wamezuzuka watu katika hali ya utamanifu wa mambo ya ajabu ajabu. Ndoa kama hizo hazitodumu. Leo unamkuta mwanamke bado hajataka kutubia, unamkuta mwanamme bado hajataka kutubia. Mwanamke anaranda na madhahabu namna hii. Kuna upatu wa dhahabu tu huo peke yake, utaweza wapi wewe? Kuna upatu wa vyombo vya dhahabu, hayo mnayo baadhi yenu kina mama, upatu wa vyombo vya dhahabu. Nyie msimchokoze Mungu nyie, kwamba tunafanya kwanza, wanaanza kudo, tunaanza kwa pete moja moja Pete moja moja tunaanza. Kwa hiyo tutafanya kiwango chake gramu ngapi sijui. Basi tena safari hii unatoa we, safari ijayo unatoa mie. Halafu tena vinakushanywa vile vitakuja kutusaidia kwenye harusi. Nyie mko kwenye harusi tu, vitakuja tusaidia wakati wa shida. Wakati wa shida mnaujua, lakini nyie mnafanya maskhara. Wakati wa shida mnaujua. Huu bado sio wakati wa shida, haijatufikia shida bo, na huu si bado wakati huu bado huu wakati wa fedheha, bado huu haujawa wakati wa fedheha. Lakini fedheha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fudhuhu dunia ahwanu min fudhuhi al-akhirah, fedheha ya dunia itakuwa bado ni ndogo kuliko fedheha ya akhera. Ina maana akhera ndo kunako fedheha. Mwanamke, vaa unavovaa, fanya unapofanya, tafuta kitambaa quality vaa, usifiwe kwamba wewe mwanamke mrembo, unajua kuvaa, unajua kutembea, unajua kuringa. Lakini sifikirii kama utaweza kuringa katika mwanandani. Ukenda ile miendo yako ile ya kuringa katika katika ili watu wakuone ndani ya mwanandani, sifikirii. Sifikirii kama weupe wako utakusaidia kwenye mwanandani. Sifikirii kwamba kiuno chako kinaweza kikatikishika ndani ya mwanandani mpaka ukasifiwa anajua kucheza vo. Kaburini. Kaburini ukajua kucheza? Mtoto madoidoi. Anaringa akicheza. Haya, ringa ucheze utizame. Ndani ya mwanandani. Mifunza inatusubiri, mifunza. Mifunza inatusubiri, itwa unavyoitwa, jinate unavyojinata, jione unavyojiona, vaa unachovaa, penda unachopenda, nenda unakokwenda. Mifunza inatusubiri. Toba lazima iwe muhimu. Mijifunza hii, mijifunza kabisa. Sasa je, kama hali ndiyo hiyo na yatatukuta sote, si upande wa wanawake, si upande wa wanaume. Hata mwanamume alijifanya kuwa mrembo, na Mwenyezi Mungu akasema wala tankihul mushrikina hata yu'minu, wala vile vile msiwape wake wanaume washirikina mpaka waamini. Mwanamume mshirikina asipewe mke hata kama ana maduka. Ana maduka vo, ndo roho ziliko. Ana maduka, ana gari, nasikia kampuni fulani ya kwake, sijui, maana roho zimetutoka si kwa vitu. Nasikia hiyo nyumba anayokaa hiyo utazunguka mara 7 haijesha. Mna majibwa ndani, mna walinzi ndani, mna umeme wa.
Mradi mle ndani ukiingia, ukifika tu unaonekana pale kwake, uko nje tu anakuona. Tena atokee shambenga hapo, atokezee mwanamke mshirikina au mzinifu, akushawishi, babu usimuache huyo, huyo usimuache babu, hapo umefika, hapo umefika babu, usimuache. Wewe ukiona mtu anakushawishi, awe mwanamke awe mwanamme, anakushawishia katika mambo ya zinaa na yeye si mzinifu unavyoona, basi ujue ana tatizo la ushirikina. Na mzinifu lazima atakuwa na tatizo la ushirikina, na mshirikina atakuwa na tatizo la uzinifu. Hili lieleweke. Kwa nini tukasema washirikina na wao huingia katika uzinifu? Peleleza waganga wa kienyeji walivyowamaliza wanawake kwa kuwazini baadhi yao, na wala hawajawamaliza. Nasema kumaliza kwenyewe kwa maana wamekuwa wamewapata wengi. Ukenda umenasa, mie nina shida, sijui nilikuwa nifanywe hivi, mume wangu hanipendi, kwa hivyo nimekuja kuchukua dawa ya mapenzi. Anakwambia ipo dawa ya mapenzi, lakini nianze mie. Ndio mshirikina huyo. Anakwambia anze. Kwa wewe tuna mumeo haiji, tuanze sie kwanza. Tayari watu wanafanya maasi. Halafu anasema si bora kufanikiwa, kwani kanibandua. Maneno ya ajabu ajabu mtamsikia, kwani kanibandua. Kakubandua pakubwa, eh? Kakubandua maana kakashakutoa katika mambo ya kheri mangapi? Zinaa moja inamtosha mtu kumwingiza motoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zinaa moja itamtosha mtu kumwingiza motoni kama hajatubia. Zinaa moja. Je, leo tuko wapi? Tumepata nafasi ya kutubia, ndo hii jamani. Hii ndiyo nafasi ya kutubia, huu ndio wakati. Walmuminu khairu, na muumini atakuwa mbora zaidi. Muumini atakuwa ni mbora zaidi kuliko mwanamme mshirikina. Walmuminu khairu min mushrik, na muumini atakuwa bora zaidi kuliko mshirikina. Walau ajabakum, japo kama atakupendezesheni, mtamuona mzuri, amevaa kiatu kimepinda, amekuja pale. Maana wanaume wengine wana sifa, anaweza kwenda dukani pale, wewe uliokuwa jicho lako halijatulia, wewe uliokuwa bado sikio lako halijasikia. Ndio hao Mwenyezi Mungu akasema mpaka akafikia kwenye sikio kuwa hajasikia mtu au waja ambao wameanza nyoyo kuharibika na macho yakaharibika na masikio yakaharibika. Mwenyezi Mungu akapiga mihuri ya uovu kwa watu hao wenye tabia hizo. Mwenyezi Mungu alizungumza nini? Anasema ulaika kal an'am, hao wameshakuwa kama wanyama, hao wameshakuwa kama wanyama, hawasikii chochote. Bal hum adallu, na lakini hao watakuwa wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama, na hao ndio ambao wameghafilika. Kwa hivyo akija dukani tu pale, na siku hizi tuna kawaida wanawake nao hutaka wakae madukani sana. Mwanamke kukaa dukani ni dharura tu, na kama anakaa dukani akae hasa dukani kweli, asikae yeye kibiashara. Leo wanawake wanakaa dukani kibiashara. Kakaa dukani mtu kajiremba, kajitia mapiko, mawanja, biashara zote anafanya, anauza duka na anauza kufa. Ni kufa tu, mambo ya zinaa ni kufa tu. Anauza duka na anauza kufa, yote hivyo anauza. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia zinaa mambo yake matatu. Mmoja wapo akasema yurithul faqri, itazidisha, inarithisha ufakiri zinaa.
Na zinaa inakwenda vipi? Zinaa lazima mtu ende na yale matendo ya zinaa, na katika moja matendo ya zinaa yapo mengi. Matendo ya zinaa yanafikia 7. Matendo ya zinaa, mojawapo katika matendo ya zinaa ni kujipamba nje mwanamke. Kwa hiyo wewe utakataa, mie si mzinifu, mie si zini, najistahi, najiheshimu. Wewe midamu unajitia manukato ukiwa nje, unajiweka mapambo ukiwa nje. Wengine Ramadhani hii wanajitia manukato na mapambo wanaweka nje, wanaona ni jambo la kawaida. Sijala mie, sijafungua mie, mie nipo tu, nimekaa kama kawaida, sijaharibu bado Ramadhani yangu. Wewe mwanamke umejipamba tayari, una makalkiti tayari, una rangi za mdomo, makeup sijui, tayari umejichukulia matayarisho yote ya zinaa. Iko wapi saumu? Kigezo tunaambiwa tukenda kazini lazima tuwe wasafi. Cha ajabu mtu unamkuta kazini mrembo, nenda huko nyumbani kwake, kalamu anakamata hivyo ofisini, nenda nyumbani kwake mrembo yeye kila anavyofanya anaona bado. Maana wengine humeuchekesha, hujinyongoo utafikiri jongoo limetua mafuta hata. We nini weye nini ulicho nacho kipi kitakachomshughulisha Mungu? Mie nacho kipi kitakachomshughulisha Allah? Kikoa tuna nini sisi kitakachomshughulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Kwa hiyo mshirikina au mzinifu akenda dukani pale anaweza kumkuta mwanamke. Wengine wakijua kama duka linauzwa na mwanamke, mwanamume akenda haondoki. Vipi? Mambo anaanza hata kitu huyo basi. Hatari ya kuweka wake zetu madukani, halafu wake wenyewe wamenyong'onyea, hawajiwezi kiimani. Hana darsa, hana nini, anachojua yeye kukaa pale akahesabu pesa. Na mwanamume kamwachia, anamwambia ukiuza vizuri hilo duka litakuwa lako hilo. Na mwanamke anaona hapa sasa niuze kweli kweli. Kwa hiyo katika kuuza kwake na kiuno kimo, katika kuuza kwake na macho kurembusha imo, katika kuuza kwake na kutongozwa kupo. Kwa hivyo yuko amekubali atongozwe. Ndio navutia wateja. Wateja ukiwa mkali hawakupendi, utawafurusha. Wateja uwe laini. Kwa hiyo sasa tumepata wanawake laini madukani, ukenda laini. Tumepata wanawake malaini madukani humo, laini kweli kweli. Itakuwaje? Si haramu mwanamke kufanya biashara, haikukatazwa, lakini wenzetu walipofanya biashara walikuwa makini. Wanawake wema walifanya biashara. Bibi Khadija radhiallahu anha kafanya biashara, kafanya biashara. Je, alikuwa rahisi rahisi? Mbona alipoona kwamba biashara yake inakuwa vizuri na tena yuko na muaminifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kutongozwa Bibi Khadija na mfanyabiashara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kukonyezana. Leo mfanyabiashara mwanamke na mwanamme wanalala kitanda kimoja, wanalala hoteli moja. Biashara gani hiyo? Wanakwenda akachukua mafuta Dar es Salaam, wanakwenda akachukua hivi vitenge pahala fulani sijui. Watu wanafika Uchina, mwanamke na mwanamme hawajaoana, wanafika Uchina. Kweli wanafika Uchina, watashindwa kwenda motoni? Wanakwenda chukua simu. Wanafika muda mahoteli wanalala pamoja chumba kimoja. Kweli kuna ushujaa gani wa kwamba mtu alale chumba kimoja na mtu si mkewe, kitanda kimoja?
Wageukiane hivi, wageukiane hivi, halafu aseme si wafanya biashara eh? Tunapendana eh? Tunapendana sisi, tunafanya biashara sisi. Au mtu mkewe kachukuliwa na mfanyabiashara wa kiume, anamfundisha biashara, na kweli anafundishwa biashara. Mwanamke kakarambuka, anafundishwa biashara. Inafika pahala biashara fulani lazima itabidi aiachie ili apate biashara fulani. Mwanamume huyo ana urai, itafika pahala hii biashara itakuwa haiwi kwa sababu hatuelewani. Mimi nataka kitu fulani, wewe hutaki kunipa, inabidi tuelewane. Toa kitu fulani, nitakufahamisha njia meza biashara rahisi. Hapa tena pana milioni za pesa hapa. Mwanamke huyo katajua huko, gageuzwa huku. Haya, hakuna tabu, litakuwa lakini iwe siri yetu. Iwe siri yenu. Yauma tubla sarairu, iko siku zitafichuka siri za wazinifu, za washirikina, za wanafiki. Hizo siku, hiyo siku itafichuka siri, siri za makafiri, siri zetu sote, hakuna atakayebakishwa siri yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kufichuka hizo siri. Mwenyezi Mungu ajalie siri ambazo zitafichuka za wabaya, basi na sisi tusiwemo. Lakini tuwe tayari katika ile hali ya kutubia, tusiitikie kwa midomo. Maana leo tunazungumziana toba. Vipi toba watu watarejea kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema msiwakubali washirikina na wazinifu katika hasa masala mazima ya ndoa. Kwa nini hao mkiwakubali watakufikishieni wapi? Watatufikisha pahala pabaya. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yad'una ila nnari, hao wanakuvuteni katika habari za moto. Mshirikina, mzinifu, yad'una ila nnari. Hawa au mambo haya mawili yanamwita mtu katika mashimo ya moto, yanamwita mtu kwenda motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Mwenyezi Mungu yeye anatuita sisi twende peponi. Wal maghfira, na kututakia msamaha. Allah anatutakia sisi msamaha. Wal maghfira biidhini, na kutaka msamaha, Allah anatupa msamaha kwa idhini yake. Tuwe tayari kuukamata msamaha, tuacheni wito wa kishirikina kwenye majumba huko. Watu waache kuwapokea watu washirikina kwa ajili ya matendo ya ndoa, ikiwa upande wa mwanamke, ikiwa upande wa wanaume. Tuache wanaume kuwafatia wanawake washirikina, hata kama watakuwa wametupendezesha mikato yao, umbile lake mtu unaona, huyu mie nitaishi naye. Na muongo, mshirikina hakubali kukaa na muumini. Lazima Mwenyezi Mungu ataitenganisha ndoa. Tena mtaona ajabu kwa nini ndoa hii imetengana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali mshirikina na mzinifu kukaa pamoja. La si hivyo, na kama mtu atakuwa yeye muumini anaishi na mshirikina, labda abadilike awe mshirikina, ndo ndoa itatulia. Lakini kama atakuwa msimamo kikweli kweli, ndoa haitulii. Kwa hiyo wanawake sasa kutaka mambo ya ajabu ajabu, kukaa dukani pasi na nadhari, wakafanya biashara wakawa hawajihifadhi. Vaa hijabu yako, kaa dukani mwanamama, uza biashara zako, hakuna masala mengine. Fanya biashara, usifanye karaha na machafu, fanya biashara ya halali, hukukatazwa. Vaa hijabu yako kama kawaida, maneno yako ya heshima, maelekezo yako sahihi. Analeta mtu mashaka, mwambie mumeo, mpe taarifa kama kweli unampenda mumeo. Mwanamke gani alotoa taarifa kwamba mume wangu we fulani kaniletea maneno ya kijinga, kanipigia simu, kaitafuta namba yangu ya simu akanipigia. Lakini mtu anapoletewa yale maneno ya kijinga, mimi nakupenda we, anazidi kusogea, unasemaje? Sijakusikia uzuri. Sasa hivi hapa mume wangu yupo, tutazungumza baadaye, anakuja, tutazungumza baadaye. Wewe si mkweli, tapeli tu wa mapenzi. Na mtu akiwa tapeli wa mapenzi mbaya, bora angeiba pesa ungeziona zinapungua. Lakini tapeli wa mapenzi hujideka anakupenda, kumbe anakula roho, kuhangaisha tu.
Ninavyokupenda ye. Muongo, nafiki. Anao anawapenda. Na wewe ukizuzuliwa kidogo mwanamke, mimi nakupenda, kumbe mwanamume mshirikina, kumbe mwanamume mzinifu. Mkikaa mara anatumiwa vimessage vya mapenzi. Ah, huyu nani? Ah, huyu tunafanya kazi wote pamoja, huyu anakuzungusha zungusha. Ah, huyu fanya kazi. Na halafu tatizo jingine sasa, hukupita hata skuli sasa. Kule kusoma skuli hukupita, na message inatumwa hapo hapo, anaisoma hapo hapo, hata ukimnyang'anya kusoma hujui. Umebakia kuitizama. Ah, huyu mfanya biashara ananiambia mzigo ushaingia. Kumbe ni message ya mwanamke anamwambia ninavyokupenda bwana wewe hatari. Wewe umekaa unatoa macho darasa lako la moja unusu ukakimbia. Kuna faida jamani kusoma. Na tunapozungumza kusoma kwa maana na hizi lugha nyingine angalau tupate kidogo. Hususan siku hizi hata hicho Kiarabu watu tunakikwepa. Lakini Kiingereza kinatakiwa kweli kweli. Sasa angalau upate ile message, angalau ikiandikwa ile Kiingereza basi uwe unaelewa neno I love you. Sasa ukiona I love you unaona I love you inahusiana na mapenzi tu. Uelewe neno danger. Ukiandikiwa danger angalau ukimbie ujue kwamba hapa neno hatari. Uelewe neno angalau no entry. Unajua kumbe hapa hapana njia. Ukaenda huko utashika dabu yako. Kuna vitu vipengele pengele hata kama utakuwa umepitwa tena muda huna, maana inafika pahala tena mtu muda hana. Pwa akajipweteka, lakini sio masala ya kidini. Masala ya kidini tunatakiwa twende nayo. Tena twende nayo kikweli kweli mpaka tufikie mwisho. Leo kuna baadhi ya wanawake wamepweteka pwa, hawataki darasa, nimezaa, hataki chochote hapo, hataki kujua dini yake, hataki kujua watoto tu. Kazi yake kufuta tongo watoto. Basi. Una tongo ngoja. Basi. Atoe tongo watoto tu basi. Mara ambimbe mtoto, amchumu mtoto. Na ndio maana inafikia muda mume hampendi kwa sababu dini haipo. Wewe ukiona mwanamke hampendi mume anapenda watoto, jua dini hakuna hapo. Wewe ukashughulika na watoto. Nimepata uchungu. Wewe una uchungu kuliko wa dini. Una uchungu wa mauti utauweza? Haufanani kabisa hata na uchungu wa kuzaa. Sasa haya ndio ya kuyashughulikia kwanza, ukatizama akhira yako. Umejitupa kwenye watoto, unashughulika na watoto tu. Na gomvi linakuja hivi sasa hivi, muda huu Ramadhani tunayo sijui ngapi, ya 7 au 6? Ramadhani ya 7. Sasa hivi watu wanaanza kuhesabu viguo vya watoto. Kuna watu washapagawa. Viguo vya watoto ndo vinahesabiwa sasa. Tena mnaanza humo mitaani. We wako kashapata ngapi? Mwenzangu mimi ndo kwanza watoto wana nguo mbili tu. Mimi mwenzangu alhamdulillah baba yake kajitahidi safari hii. Baba yake kajitahidi, kanifurahisha. Kakufurahisha we, elimu ya dini kakupa wewe. Darasani anakuruhusu uende wewe. Mwenyezi Mungu wako unamjua. Kakufurahisha kwa kakata viguo vya watoto. Kanifurahisha safari, maana kanipasua kwenye moyo. Maana nilimwambia kabisa kama unataka kunikera Ramadhani hii, basi nilipomwambia kanisikia. Wewe alokuambia Mungu unayasikia au unataka wewe usikiwe kwa mumeo tu? Kanifurahisha na kwambia na safari zuatifu. Ningezua tifu talaka angeniwekea juu ya meza, sitaki mchezo mie. Ukavunje ndoa kwa upuuzi bwana. Mwanamume anajua wajibu wake, atatekeleza wajibu wake. Ilobakia ni kuambizana tu, kulisha watoto, kumlisha mke. Haya ni mambo ambayo wajibu kwa mwanamume, lazima ayatafute kwa hali yoyote, lakini yawe ya halali, si kukamuana kama juisi ya mua. Mume hana raha kama juisi ya mua anakamuliwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao hao wanawake kwa wema. Katika wema ni kuwalisha, kuwavisha, na katika wema kuwasomesha dini yao. Hana muda mtu kumsomesha mkewe, haelewi, amruhusu darasani aende. Hujapata ilmu ya dini mwanamke wewe, mwanamme huyo haishi na wewe kwa wema. Tunakwambia hivyo hivyo. Hata kununulie gari uwe kama ndondocha hivi, mwenyewe unajiona ushapendeza. Kakununulia gari unasema safarini ndio gari. Akiteremka mwanamke mwenzenu hapo mnaona kafaidi kateremka kwenye gari, kisketi mpaka humu, kwa hapa ziko nje kama nusu ya kitoweo.